Niseme tu kwamba wana Agape Africa Association ambao kwa kipande chake tuko hapa Zanzibar na tumefanikiwa kwa namna ya pekee kuweza kuisimamisha skuli hii ya Eden. Tulianza ikiwa ni kindergarten, baadaye tukaingiza primary na sasa tumeingiza sekondari. Na tunaweza kusema kwamba maendeleo ni mazuri, tuna kila sababu ya kujivuna. Huu ukumbi miaka miwili mitatu nyuma haukuwepo. Tulikuwa na madarasa kule na siku ya graduation tulikuwa tunafanyia kule, sehemu ya madarasa, sehemu ya michezo ndio tunakaa. Lakini kwa jitihada za viongozi wa Agape tukaweza kupata ufadhili wa bwalo hili, lakini ujenzi umefanyika hasa na Mr. Kim kwa mkono wake. Kwa hiyo huyu ni master wa ajabu kwamba anajenga nyumba peke yake. Mafundi walikuwa ni wa kujitolea mmoja mmoja, lakini kazi alifanya mwenyewe.
Nimshukuru sana au nishukuru kwa ujumla NGO hii ambayo imesaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kujenga jengo hili ambalo lina thamani kubwa kwa ajili ya kuendeleza michezo karibu mitatu ukiwemo mchezo wa table tennis, badminton pamoja na taekwondo. Kwa kweli ukiangalia katika nadharia hii ya michezo, michezo hii ambayo nimetaja sasa hivi ni michezo ambayo kimsingi hapa petu imekosa maeneo mengi ya kuweza kucheza. Kwa hiyo jitihada ambazo zimefanywa na skuli hii ya Eden kupitia Mr. Kim inafaa tumpongeze kwa kiasi kikubwa kwa kuweza kufanikisha ujenzi wa jengo hili ambalo ni la gharama kubwa. Matumaini yetu kwamba kupitia jengo hili vijana wetu wa michezo mbalimbali wataweza kulitumia jengo hili kwa usalama na kwa uangalifu mkubwa ili liweze kudumu kwa muda mrefu na michezo ipate kukua. Kwa hiyo hiyo naipongeza skuli, lakini pia nihakikishie Mr. Kim kwamba sisi Baraza la Michezo pamoja na Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo itaweka kipaumbele katika kuhakikisha kwamba inazidisha mashirikiano ambayo kimsingi tumeshawahi kuyafanya huko nyuma na hadi kufikia hatua hii. Kwa hiyo nimuombe tu kukiwa na tatizo lolote ambalo linahusu wala nataka msaada kama ambavyo tulivyokuwa tunafanya, asisite kufika katika taasisi zetu ili kuona namna gani changamoto hizo tunazipatia ufumbuzi.
Kumwakilisha Mheshimiwa Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo katika shughuli hii. Katika wizara yetu, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi ameunda Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo kwa lengo la kusaidia, kusimamia, kuimarisha tamaduni za Zanzibar, mila, silka, desturi, michezo, lugha ya Kiswahili pamoja na mambo ambayo yanafanana na hayo. Kwa hiyo ni jukumu letu kushirikiana na wadau wote ambao kwa namna moja au nyingine wanafanana na sekta ambazo nimezitaja. Kwa ukweli kabisa, sisi serikali tuna furaha iliyoje kuona kwamba tunao wadau ambao wanaimarisha sekta ambazo zimo katika wizara yetu, Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo. Kwa ujumla ni faraja pia kwa wanakijiji wa kijiji hichi kwa kupata neema kubwa kama hii. Sisi upande wetu wa serikali tunasema hii ni neema kwa sababu ni multi-purpose, inaweza kutumika pamoja na michezo, lakini pia kuna shughuli nyingi za kijamii zinaweza zikatumika hapa, lakini pia shughuli za kiserikali, shughuli zilizo rasmi zinaweza zikatumika hapa. Wito wangu kwa waandaaji, walitumie eneo hili kwa mujibu wa malengo yaliyokusudiwa. Miongoni mwa malengo yake yaliyokusudiwa kwa mujibu wa maelezo niliyopata hapa ni pamoja na kutumika katika masuala ya michezo pamoja na masuala ya kitaaluma. Hayo ni maeneo muhimu ambayo leo tuko hapa tunayashuhudia katika ukumbi huu. Kwa hiyo niwaombe sana wanajamii wa Shakani wasihofu katika eneo hili kulitumia katika masuala ya kijamii, lakini pia kushirikiana na waandaaji wa masuala haya ili tuweze kuendana na kasi ya awamu ya 8 ya serikali ya Mheshimiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi ya kuleta maendeleo kwa jamii ya Wazanzibari.
Namshukuru Mungu kwa sababu alituwezesha kujenga ukumbi huu kupita mikono ya nchi mbalimbali na watu. Pia nashukuru idara hiyo chini ya Mheshimiwa Waziri Tabia Maulidi Mwita aliyetupa kibali na ushauri juu ya operesheni hiyo. Wafanyakazi yetu wa NGO watafanya wawezavyo kusaidia wakazi wa mitaa na vijana ili waweze kufurahia zaidi michezo na sanaa kupitia Grace Hall. Nawatakia nyote wakati mzuri. Shukrani.
Kwanza tunashukuru sana leo katika kuadhimisha, katika kuzindua jenzi huu wa michezo. Tumefurahi sana na tunaomba wanakijiji wamshike mkono huyu mwekezaji au tuseme huyu mwalimu ili kumuunga mkono katika ufanyaji wake wa maonyesho, michezo. Basi tushirikiane, kwani michezo inasaidia na michezo inajenga afya, watoto wanachangamka. Kama leo umeona furaha ya watoto ilivyo, yani mwenyewe binafsi nimefurahi zaidi.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.